Tumerudi baada ya breki fupi. Sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo kidogo itakuwa ni natamka tu lakini ngumu kidogo, najua hapa mtanisaidia, tutachangamka pamoja. Inasema hivi: je, utamaduni wa Mwali Kigoli bado unadumishwa katika jamii zetu?
Kwenye jamii zenu unadumishwa huo wa Mwali Kigoli?
Sana anadumishwa sana, lakini sasa sijui Sadalama kama yuko, sijui.
Okay, huyo umeona eh? Mama, unaelewa nini kuhusu Mwali Kigoli?
Ndio.
Mimi ndio nashuka hapo.
Ndio, lakini tunahitaji hoja yako Mwali
Ndio.
Sasa Mwali Kigoli ni msichana ambaye hajafikia kwa mwali au yani ameshavuka kidogo
Kigoli.
Ndio.
kama visiwa vinatoka toka hivi na hajakuwa mwali. Yani kwa sisi wanawake tunajua kwamba mwali maana kutoka zile enzi, si ndio? Hajafikia ndio anaitwa mwali kigoli pale. Lakini katika enzi hizi ilikuwa zile nani zote zile vipengele vyote vile uvipitie na uvivuke ufikie ile mwali. Sasa hivi hamna.
Kabla hujashuka, hebu tueleze vipengele gani?
Ndio. Hata kimoja tu utugusie au vitatu.
Vitatu, vitatu, kimoja hakitanisaidia.
Si ndio? Uvuke vile, uvuke manake uote utoke maziwa, alafu upate ukubwa wako tayari. Ukishafikia vile ndio vile vipengele vile unavikuta ndio ushavipitia vile kidogo, ndio unaambiwa kwamba yule ni kigoli mwali amefikia vile. Sasa hivi havifikiwi kwa sababu wanavifikisha wenyewe kwa nguvu.
Mimi bado sijajua kati tofauti kati ya hiyo na ile Mwali Kigoli. Mama tusaidie.
Ndio ninachokwambia, hiyo bikira yenyewe hakuna sasa hivi.
Hamna wasichana ambao wako bikra?
Inatokea yani kama ni 100% ni 5% tu.
Kama karata ya kucheza kamari
Eti wakina dada huko mnakubaliana naye mama anasema kwamba sasa hivi 5%. Kwa hiyo hapa ndani hamna.
Kweli.
Hamna.
Ndio.
imetoka.
Hamna kwa nini hamna wasichana ambao bikra? Wakati huu ulikuwa ni utamaduni wetu.
Zamani ilikuwa ndio
Inatakiwa tuuenzi.
Mimi nafikiria kutokana na mabadiliko
Mabadiliko ya tandawazi.
teknolojia
teknolojia.
Labda
kutoka nini chanzo mpaka kinashawishi mpaka yeye anaweza kutumika kabla ya wakati wake, na zamani haikuwa hivyo.
Mimi kama mimi, kwa muono wangu, mimi nikiangalia naona kama naye mtandao kama swala yetu ya simu simu haya nini mambo ya internet nini, naona kama inachangia.
Ndio. Ndio.
Tamaa ya wasichana wetu wa sasa, wana tamaa yani ya vijisenta, jisemee mzee Chenge.
ngoja nikuulize kwanza, kwani mtu kuwa bikra ni mtu ambaye hajafanya mapenzi kabisa kwa sababu au ni nini? Yani
Hajafanya mapenzi kabisa. Hajafanya mapenzi kabisa, hajakutana na baba hata siku moja.
hajawahi kushikwa hata kuguswa hivi.
Sasa
Hajawahi kushikwa hata siku moja, ndio bikira.
na kama ana mawasiliano labda na mwanaume wanakuwa na ile, manake mapenzi yanakuwa tofauti. Kuna ile ya kuwa pamoja na kuna ile ya salamu, unaitana mchumba mchumba kama
Kushikana shikana tu.
Huo ndio mwanzo.
wanaitana. Kwa hiyo
Eti baba unakubaliana naye?
Fungulieni.
Eh? Okay, ngoja kwanza tumshushe mama hapa, alafu tukirudi tutaendelea na mada.
baada ya kushusha kuteremsha abiria na kupandisha abiria, sasa tunarudi tunaendelea na mada yetu hii ya pili. Ndugu wananchi ambao walikuwa wanachangamsha kidogo,
Zamani watu walikuwa wanavaa mavazi ya kujiheshimu, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi ukuta msichana anavaa nguo, anavalishwa vazi ambalo tofauti, kinyume na maadili. Mtoto mdogo unapomwanzisha kumvalisha vazi ambalo hata mzazi mwenyewe ukimwangalia sema huyu mtoto, hata akipita yani katika jamii mtu kumwangalia atamani.
Wewe umesema vazi linachangia na tumeongelea kwamba ni kuna 5% tu. Unataka kuniambia ni hizo 5% wanaovaa nguo za kujiheshimu ndio ambao sio wali kigoli?
Hapana.
Kwa hiyo
kila siku mnajua, mkiona hapa tunifikia hapa mnaanza kubatasamu. Ona ile pale natoa meno 30 nje mbili engaraidu. Sasa hapa tunaenda kidogo kwenye ile mambo yetu, nasema ona inaweza malizia comedy corner, tukacheke kidogo engaraidu, alafu turudi.
Ehe. Vipi tena wapi bwana eh?
Bwana Juma vipi?
Huu mguu ulikuwa wako.
Bwana we.
Ehe.
Yaani tulikuwa tunapishana.
Mbona na mabegi vipi elimu ya watu wazima mwenzangu?
Pakisha kucha jua limewaka, pilika pilika zinaanza.
Ah, pilika wapi unaenda tusheni wewe?
Mjini hapa.
Wewe unaenda tusheni muongo.
Hamna bana. Unajua naenda zangu kuoa babu, nimeandaliwa mke kijijini huko.
Safari ya kijijini wapi bwana, tuambiane kama umeanza elimu ya watu wazima bwana.
Bwana, si nilikwambia nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Naenda kijijini, wazazi wameniandalia mwali babu. Kitu kipya.
Ah.
Kitu kipya.
We.
Mimi nakaga Kigoli tu.
Wewe umeandaliwa mke mwenzangu?
Unaona mwenyewe nilivyotoka nje. Yaani wazazi wangu wamenipendelea kipya.
Mwanamke kigoli si unampata vizuri, yaani hajawahi kukutana na mwanaume. Mimi nakaga kigonjwa mimi. Unaona nilivyo pigilia fresh.
Ah, yani kigoli, yani mwanamke ambaye anacheza cheza mpira yani.
Mimi nazungumzia mambo ya wanawake kuoa, wewe mambo ya michezo wapi na wapi? Mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume kigoli. Mimi sio kwambia naenda kuoa na wewe umeshasahau hata hiyo.
Ah, sema wewe. Wewe unataka unidanganye, mwanamke aje kukutana na mwanao, unataka kuniambia wewe uko kijijini kwenu hamna wanaume yani.
Bwana.
Hata baba yako mhesabu, hata inakuwaje asikutane na wanaume tilipo? Najua watoto kike wanatumwa dukani, nyumbani, kisimani, inakuwaje asikutane na wanaume?
Ndio naenda kukutana na mimi sasa.
Ah, hapo ndo naunganisha na tukio lako la uniambia sijui utepe, ndo naanza kupata picha. Afu wewe amka. Achana na hiyo issue. Achana nayo hiyo issue. Unajua kwa sababu gani hiyo issue nakwambia achana nayo? Inakupotezea muda. Vipi wale wasumbufu? Wewe unaenda unachukua vigori usumbuane nao kufungana kamba kwenye vitanda. Tafuta fundi mwenzako. Kwanza kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, viumbe hawa sasa hivi hawapo. Umeelewa? Ni kama issue ya nanilii ya nani hawa dinosaur. Walikujaga wamepotea. Ndio na hao. Najua umeshikwa, macho yako yananionyesha umeshikwa. Twende nyumbani kwako ukaache begi nikupeleke Kimboka.
Bora tu niahirishe kwa sababu
Turudi tu afu kama vipi, kama umebanwa sana twenzetu ndani ukaache hilo begi twenzetu Kimboka sasa hivi.
Tunaweza cheka. Sasa basi mkatishe, usicheke sana ili mada yetu iendelee. Mada inaendelea, tazama kule we.
Mimi nafikiri kikubwa zaidi ni na elimu inatakiwa
mpaka fungue mlango dada.
Aha, elimu gani hiyo?
itumike. Elimu watu wafundishwe.
Sasa
Unajua vitu kama television hizi tamthilia tunaangalia za nje zinaweka karibu sana vijana, wanaziangalia sana.
Wafundishwe vipi?
Kwa hiyo wanaiga matendo yale. Kwa hiyo taifa lisipokuwa makini, najua sana masuala kama yale au kutokutoa elimu juu ya vijana, nafikiri taifa itaendelea kupotea zaidi.
TV zifungiwe.
Hapana, watu wapewe elimu.
Mimi nadhani labda
Ili kudumisha huu mfumo wa Mwali Kigoli pamoja na Bikira vile wanavyosema kama zamani.
naona katika labda kama ukiwa unaishi kama na watoto wako, bidi wewe unatafuta hata muda kukaa nao, afu hata mavazi ujue mtoto ukishamwanzisha kumvalisha yani nguo zile ambao yani wewe mwenyewe baadaye yani ukitaka kumzuia mtoto kama yule pale afu kashazoea yani mavazi yale, itakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo inabidi yani watoto tuanze yani kuwaandaa mapema sana.
Baada ya mada hii ngumu ambayo ilikuwa kidogo iliniogopesha mimi kusema, roho ikawa inadunda nje ya shuka inarudi ndani. Sasa watu tunajaribu, kumbe ni nyepesi sana, watu wanazungumza ngaraibu.
Mzee yeye hapa yeye kashajitoa kwa upande wake yeye kasema yeye na watoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo labda watoto wote tuwe tuna watoto wa kiume.
Ndio sasa
Wengine wamesema utandawazi, wengine wamesema wasichana wa siku hizi wanavaa nguo fupi sana.
kuna yule inasema television ifungiwe.
Hapana, isifungiwe.
Isifungiwe, lakini ile tamthilia asionyeshwe.
Okay.
Hapana, ionyeshwe tu, ila watu waelimishwe.
Watu waelimishwe, elimu itolewe.
Ndio.
Basi kama ndio hivyo, tuendeni tukamwangalieni Shabani leo kwenye Buzz Pops, tumuone huko mitaani watu wana nini la kutuambia katika hoja hiyo.
Elimu itolewe.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Kibiti na mada yetu ijayo, hivi ni kweli simu za kisasa za mkononi zinachangia kuharibu mahusiano? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Hapana. Kama atanielewa atachukua namba zangu za simu, kama hatanielewa basi ataniacha kama nilivyo, naendelea na ustaarabu wangu.
Kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa tu.
Kama ukiwa unaitumia vizuri, kwa nini iharibu? Una mpenzi wako ambaye unamwamini, ina maana ukishakuwa na mpenzi au mke huhitaji tena mahusiano na mtu mwingine.
Inachangia kuharibu mahusiano.
Tumerudi, natumaini kwamba na nyinyi mmeshiriki katika hoja hiyo ya leo. Kitu gani kinaendelea Masai?
Sisi tunapatikana kwenye mtandao kama vile Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Na kwa wale ambao mnataka kutufollow sisi kwenye Twitter, mnaandika @MinibuzTanzania, mnatufollow na sisi tunawafollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Sasa kwa wale ambao mnataka kutufuata sisi kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania. Pale utatupata vizuri kabisa kwenye ukurasa wetu. Utacomment pale, utaandika mada yako ili sisi tuchangie kwa pamoja ngaraibu. Kwa leo tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.